Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kupika Swiss rolls, rahisi sana na kwa ingredients chache sana. Hapa tutahitaji mayai, kiini cha yai, mayai 8. Utayapiga kama hivi. Hakikisha unapiga vizuri ili kupata povu ambalo liko hivyo. Sasa hapa tuna sukari. Vipimo vinapita hapo chini, pia nitaweka kwenye description box. Nitaweka vipimo pia. Kwa hapa tunaweka sukari. Sukari unaweka kwa awamu kiasi kiasi hivyo hivyo mpaka unamaliza yote. Kama wewe ni mpenzi wa sukari sana, basi utaweka kikombe kizima, lakini kwa sababu baadaye tutakuwa na filling ndani yake, kwa hiyo sio sawa kuweka sukari nyingi. Hapa tunaweka viini vya yai. Kumbuka zile mara ya kwanza tumeweka ute, kwa hapa tunaweka kiini sasa. Unaweka kimoja baada ya kingine mpaka vyote vinaisha. Na spidi wakati tunapiga hapa basi isiwe kubwa sana. Faida ya kutenganisha kuanzia na ute ndio hii hapa. Nadhani unaona ute wetu unaendelea kuwa, yani mchanganyiko wetu unaendelea kuwa mwingi kama hivyo. Basi hapa tunaweka ladha. Nimeweka ladha ya vanilla. Unaweza ukaweka yoyote unayotaka wewe. Mimi nimeweka vanilla. Basi ni wakati sasa wa kuweka unga. Unga nimeandika, unga ni kikombe kimoja na nusu. Kimoja na nusu ndio unga ambao unatumika. Unga usio mwingi sana. Ukiwa mwingi sana itakuwa tabu. Na baking powder tunaweka kijiko kimoja tu cha chai, teaspoon. Basi hapa unatumia hand mixer, ni vizuri pia kwa sababu mwiko kwenye hii stage kidogo inaleta utata, hauwezi kuchambuka vizuri unga wako na utatumia muda mrefu sana kuweza kuchanganyia huu ndani yake. Basi tunatumia mixer yetu. Pia hautaki kupiga kwa muda mrefu kwa sababu utaua povu lote ambalo tumeshatengeneza. Basi hapa mimi nimeyeyusha margarine yetu vijiko viwili. Kisha hapo ndo naiweka. Sio lazima utumie margarine, unaweza ukatumia mafuta ya kawaida ya kupikia. Unaweza ukatumia mafuta ya alizeti. Mimi nisipotumia margarine hivi basi wanatumia mafuta ya halisi. Yale ya alizeti ni mazuri kwa kweli. Basi unayachanganyia hivyo. Basi hapo mchanganyiko wako unakuwa uko tayari kwa kwenda kwenye tray yetu ya kupikia, tayari kwa kupika. Angalia, si unaona ulivyo, sio mzito, hauna mapovu tena na sio mwepesi sana. Inakuwa design hivyo. Basi hapa tutakwenda kuchukua chombo chetu. Chombo chetu kitakuwa ni inchi 13 kwa inchi 9. Ni muhimu sana kufata upana wa chombo, yani ukubwa wa chombo, kwa sababu kumbuka hii baadaye tunakuja kuiviringa, yani kuiviringisha. Kwa hivyo ikiwa nene haitakuwa sawa sawa, na ikiwa nyembamba sana itakuwa biscuit. Kwa hiyo kipimo cha chombo ni muhimu sana. Basi sambaza kwa uwiano ulio sawa. Basi kisha baada ya hapo beki kwenye oveni yako kwa moto ambao wewe ni unapenda kubekia keki zako. Mimi nabekia 175, na hii nimebeki kwa dakika 25 tu, Na oven ni preheat kama kwa dakika 5 tu. Kwa hivyo hapa keki yetu iko tayari. Basi unaitoa bado ikiwa haijapoa sana, unakata pembeni kwa sababu huko pembeni huwa inaweka kukakamaa kiasi. Kwa hivyo unakata kabisa yani, ili upate na ile soft part ambayo inakuwepo kwenye keki. Umeona? Unakata kabisa hivyo pande zote, unazunguka, unakata. Hiyo inasaidia kuacha kufanya wanasema sharp edges, yani ikiwa na makali kule mwishoni kwenye ncha itakusababishia kukatika kwa keki yako. Yani tunapoanza kuroll itashindwa kujiviringa vizuri. Kama unavyoiona soft nzuri. Basi hapa juu tutafunika kifuko kilaini. Tunafunika kifuko kilaini kwa sababu inasaidia kuleta ule unyevunyevu na ndio tunaohitaji sana. Basi unaitoa hivi, huku ni kwa kule chini. Unaiangalia kwa sababu hatuwezi kuanza kuifanyia kazi ikiwa ya moto. Pia unaona hivi haikunjiki. Hapa mwisho kuna kama biskuti fulani, na maana upande huu oven ilikuwa imepinda kidogo, kulikuwa kuna slope, kwa hiyo ikajaa upande wa juu, kwa hiyo huku chini ikawa kama biskuti hivi. Kwa hivyo tunaifunika kupata unyevu ili tuweze kuiroll vizuri. Basi unafunika kwa muda mdogo tu kama dakika 15 20 hivi. Basi baada ya hapo unaweza kuijazia buttercream, unaweza kuweka jam, unaweza kuweka asali, chochote utakachotaka kuweka. Naona? Basi hakikisha tu unaitandaza kote vizuri ili kila anapoenda kukata mtu unakutana na. Sasa hapa kule kwenye kona kama nilivyowaambia mwanzo ilikuwa ishaweka ukavu. Usikupe stress sana, tunaukunjia kwa ndani. Hakikisha hapa unakandamiza hivyo. Wakati unaivuta unatumia kidogo ujanja. Wakati umeshaibananisha hivyo, basi unapoiroll ujue una roll ni kitu kiko soft na ni delicate sana. Kwa hivyo usipokutumia maarifa vizuri, basi unaweza kujikuta unaikata keki yako na ukawa hujapata kile kitu hasa unachokitaka. Kwa hiyo Swiss roll yetu inaenda hivyo, inaitwa Swiss rolls. Sijui kikwetu tutahitaje, mtadondoka hapo, kitabidi tuwe na majina yetu pia. Basi hapo ishakuwa hivi. Basi ukishaibana hivyo vizuri, inajinasa sawa sawa. Basi unaizungushia hii karatasi yako vizuri, unahakikisha imebana. Unaiacha inakaa kwa lisali moja, inakuwa iko tayari kabisa, haiwezi tena kubanduka. Basi hivyo tayari imekauka vizuri hadi buttercream unaisikia. Basi hapa tayari. Karibu sana Mziwanda Bakers, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Pia kama ni mgeni, tuna video kila wiki tunazo, karibuni sana. Pia usisahau kulike video yetu na comment yako hapo chini, muhimu sana, ni zao la video nyingine. Karibuni sana Mziwanda Bakers, nawatakia siku njema.